Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Tuheshimiane, I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka pale State House. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani baada ya ule uamuzi ambao ulitoka mahakamani kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na pia kuhusiana na vile ambavyo huyu Kithure Kindiki aliteuliwa na William Samoei Ruto na hatimaye kuapishwa na kuingia kwenye ofisi ya naibu wa rais. Mahakama ilitupilia mbali lile jopo la majaji watatu ambao walikuwa wanasikiza zile petitions ambazo Rigathi Gachagua alipeleka mahakamani akipinga impeachment motion dhidi yake. Na sasa ni wasiwasi kule State House kwa sababu kando na viongozi wa upinzani ambao wanamtaka Kithure Kindiki ajiuzulu, pia sasa hivi habari ambazo tunazipata ni kwamba Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM, pia na yeye amezungumzia ili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua na pia kuhusiana na ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama dhidi ya vile ambavyo huyu Kithure Kindiki yuko ndani ya ofisi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya sasa hivi kinyume na katiba. Na kama katiba ingefuatwa vizuri na ule uamuzi ambao ulitoka mahakamani ungefuatiliwa, sasa hivi Rigathi Gachagua ndio angestahili kuwa kwenye ofisi ya naibu wa rais. Rigathi Gachagua ndio naibu wa rais ambaye ni halali, naibu wa rais ambaye alichaguliwa na Wakenya na naibu wa rais ambaye anatambulikana na mahakama. Huyu Kithure Kindiki yuko pale sasa hivi kinyume na sheria, kinyume na katiba, na ni uamuzi wa William Samoei Ruto ndio unamfanya aendelee kuwa pale ndani ya ile nafasi. Mkutano ambao ulifanyika kule Mombasa, kulingana na habari ambazo tunazipata ni kwamba Raila Amolo Odinga alifanya mkutano na baadhi ya viongozi wa ODM na pia viongozi kutoka kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza ambao ni UDA. Ingawaje ajenda ya huu mkutano haijaweza kuzungumziwa, lakini habari ambazo tunazipata ni kwamba Raila Amolo Odinga sasa hivi pia anashinikiza Kithure Kindiki ajiuzulu ama aweze kufanyiwa impeachment kwa sababu William Samoei Ruto anaonekana amefail kutimiza mambo ambayo waliagana kabla hawajatia mkataba wa kufanya kazi kwa pamoja kupitia kwa the broad-based government. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Son of the Soil, kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii ndio ameweza kuchapisha hizi habari kuhusiana na huu mkutano ambao ulifanyika kule jijini Mombasa, ambapo Raila Amolo Odinga alihudhuria akiwa na baadhi ya viongozi wa ODM na viongozi wa UDA. The Bombshell Intelligence Desk is picking up reports that yesterday afternoon, Raila Odinga held a private meeting in Mombasa with a group of ODM leaders and a few UDA lawmakers. Although the exact agenda remains unclear, our agents close to Raila are saying that Raila is pushing for the resignation or impeachment of illegitimate DP Kithure Kindiki, arguing that Ruto has failed to meet certain demands he made. Unajua watazamaji wangu, wakati wa hii broad-based government ilikuwa inatengenezwa rasmi na kuna ule mkataba ambao ulitiwa saini, kuna mambo ambayo William Samoei Ruto alikubaliana kumfanyia huyu Raila Amolo Odinga. Na sasa hii impeachment ya Rigathi Gachagua na kujiuzulu kwa Rigathi Gachagua ni jambo ambalo Raila Amolo Odinga anaonekana ni kama pia na yeye ameanza kulitilia maanani na kulisukuma liweze kufanyika baada ya ule uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani ukitupilia mbali uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu kwa kuteua jopo la majaji watatu ambao walikuwa wanasikiza impeachment case dhidi ya Rigathi Gachagua. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, ningependa kuwapatia fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akizungumzia tu kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo yeye ataendelea tu kufanyia wananchi kazi licha na kuwa kuna shinikizo kubwa yeye aweze kujiuzulu sasa hivi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya ule uamuzi uliotoka mahakamani, uamuzi ambao unaonekana kumkosoa yeye kwa sababu nafasi ambayo anaishikilia ni kinyume na sheria. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya Kithure Kindiki, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na tunawaambia kutoka sasa hakuna nafasi ya kuleta siasa ya uchochezi na chuki kwa wananchi. Hata kama hukubaliani na sisi, wewe eleza sera yako. Sisi sera yetu ni kujenga masoko, kusaidia mama mboga, kujenga barabara, kuimarisha kahawa, kuimarisha majani chai na maziwa. That is our policy. So we want to hear the alternative policy. Na haiwezi kuwa ati policy ni uchochezi, mgawanyiko na ukabila. We stand for one Kenya because we know the people of Central Kenya are traders. They are found everywhere in Kenya. And we want a peaceful, united country so that our people can live wherever they want to live in peace and harmony with other Kenyans. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? So, mimi sitaki kuongea sana, mimi nataka kusema tu sasa ile laini tumeshika ni laini ya kazi.
Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi, nyinyi tu watu ya Kiambu na kwingine ndio mlianza kuambia yeye maliza uende. Nyinyi tu, hakuna mwingine, ni nyinyi, ni nyinyi mlianza kusema sasa wewe Uhuru maliza uende. Ni nyinyi, hakuna na nyinyi mnaniangalia na macho, ni nyinyi. Wakati huo mkasema maliza uende, kwa sababu mlikuwa na mtu ambaye mlikuwa mnaona Uhuru akimaliza watu ambao wanabaki wakimenyana ni mmoja anaitwa William Ruto na mwingine Raila Odinga. Mkasema Uhuru maliza uende, tunataka William Ruto. Nyinyi tu. Saa hii tumebakisha miaka 2-3 tuende kura. Siku hizi mmetoa slogan sijui must go. Mko na huyo nani mwingine mwenye sasa, kwa sababu ile ingine mnasema Uhuru maliza uende kwa sababu Ruto alikuwa. Sasa must go nani aingie? Kwa sababu sijui, unajua lazima ukuwe na option ya kwamba niko na hii option, huyu amenikasirisha, niko na hii option. Sasa siku hizi mnasema tu must go. Option ni gani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amesimama akisema mimi.
Siasa za migawanyiko, siasa za chuki, siasa za ukabila. We want to tell them we have no time. We have no time for your politics. We want to focus on our agenda, on the bottom-up economic transformation agenda that we promised the people of Kenya.
Mtazamaji, ni kipindi kigumu hasa kwa huyu naibu wa rais Kithure Kindiki, kwa sababu hajui ni maamuzi gani zaidi ambayo yatakuwa yanatoka kule mahakamani kuhusiana na nafasi yake kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, kwa sababu kuna maamuzi ambayo huenda yakatolewa hivi karibuni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, ambapo tunatarajia ya kwamba ni maamuzi ambayo yatakuwa yanamlenga huyu Kithure Kindiki ambaye alichukua nafasi ya Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Zile petitions ambazo Rigathi Gachagua alikuwa amezipeleka mahakamani kupinga impeachment motion dhidi yake huenda zikaanza kusikizwa upya na huenda ikakuwa ni afueni kwa Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Hata kama hatorudi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini sasa Rigathi Gachagua atakuwa akona nafasi ya kugombania kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya, na hiyo ndio ndoto yake, kwa sababu tayari tunatarajia kusikiza kutoka kwake chama cha kisiasa ambacho atakuwa anakizindua hivi karibuni, chama ambacho kitakuwa kikubwa pale Mlima Kenya kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Je, mnaona Kithure Kindiki anastahili kujiuzulu ama anastahili kusubiri atolewe na mahakama ama afanyiwe impeachment? Gani ambayo unaona huyu Kithure Kindiki anastahili kufanya kabla ya mambo hayajakuwa mabaya zaidi? Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.